Udondozi wa magazeti hapo baadaye. Nikianza na gazeti la Habari Leo, lenyewe limeongozwa na habari iliyosomeka mambo 11 kuinufaisha Tanzania kwa Afrika Kusini. Magufuli aomba kuungwa mkono reli ya kisasa. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, na habari picha inaonyesha Rais John Magufuli akizungumza na mgeni wake Rais wa Jamhuri ya Afrika Kusini Jacob Zuma Ikulu Dar es Salaam. Habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Mvua ya ua saba Tanga, mamia ya magari ya kwama. Habari nyingine kubwa katika ukurasa wa mbele, lakini kuna habari inayosomeka Majaliwa asema sukari ipo ya kutosha. Gazeti la Uhuru habari kubwa inasomeka JPM ateta na Zuma, vigogo wa Halotel wapanda kizimbani, Mpogolo asema wasiotaka kubadilika CCM watawekwa kando, Profesa Muhongo kutia saini mkataba wa Tanzania kuuza muhogo China. Ni gazeti la Uhuru asubuhi ya leo. Gazeti la Mwananchi limeongozwa na habari inayosomeka Nape Kitwanga wageuziwa kibao, Dr. Magufuli aomba Zuma asaidie kupata fedha za reli, Mbowe Zitto wazungumzia vigogo Chadema kuanguka. Ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Nipashe, wabongo kuitwa ajira Afrika Kusini ni matunda ya makubaliano kati ya marais Magufuli Zuma. Mvua yazidi kuliza da, nyumba za kimbiwa, hali ya hewa wasema Tanga haijatokea kwa miaka 68. Ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Majira ukurasa wake wa mbele unasomeka Rais Magufuli amkuna Zuma akubali ombi lake kusaidia ujenzi reli ya kati kisasa, washuhudia utiaji saini hati za ushirikiano Tanzania na Afrika Kusini. Wafanyakazi 260,000 wakimbia uhakiki wa vyeti. Ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Gazeti la Mtanzania habari kubwa inasomeka Zuma shusha neema, Chadema CCM waumizana wabunge, CCM wazidi kunyukana. Ni gazeti la Mtanzania. Kwa muhtasari, habari za michezo na burudani. Gazeti la Champion limeandika Simba ya kubali Yanga kutangaza ubingwa leo, Man United yatinga fainali Europa kibabe, rekodi za Yanga Sports Club usiku, Simba kicheko. Kurasa nyuma wa gazeti hili umeandika wazuiliki, ni takwimu za Chelsea msimu huu. Gazeti la Bingwa, pointi 3 Simba za tua rasmi FIFA, Yanga yasema Simba mnajisumbua. Ni ukurasa mbele wa gazeti la Bingwa, lakini ukurasa wa nyuma umeandika amekasirika Guardiola apania kuvuta mastaa kwa pauni milioni 200, Sanchez, Walker, Bonucci na Mendy ndani. Ni gazeti la Bingwa. Kwa muhtasari basi ndio yaliyojiri katika magazeti hapo baadaye. Agnes Mbapo atakujuza kwa kina zaidi. Unatazama Jambo Tanzania. Hivi punde atakuja Agnes Mbapo kukujuza yaliyojiri katika taarifa ya habari, na baadaye utaungana naye Lutengano Haonga ambaye atakuwa na Lugenzi Kabale kuzungumzia masuala ya mikataba iliyoingiwa kati ya Tanzania na Afrika Kusini. Mimi naitwa Grace Kingarame, kutakia asubuhi njema.